من الشيطان الرجيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. الذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا، وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه، وإن الله لعليم حليم. صدق الله العظيم. Kwa leo tutakuwa naye Sheikh Abubakar inshallah. Tafadhali Sheikh Abubakar.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu katika imani, ninayo furaha kubwa sana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena kwa muda mrefu ambao tulikuwa hatuko pamoja, akatuweka tena pamoja kwa mapenzi yake kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu ambayo yatakayotusaidia kuipeleka mbele dini yetu. Hii ndugu zangu katika imani ni neema kubwa. Kuna watu ambao wamefariki katika ajali ya meli, ajali ya ndege, ajali za magari nyingi tu, lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ametuazima hii pumzi, akatupa taufiki ya kuweza kukutana na kuzungumzia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuzawadia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake awarehemu ndugu zetu Waislamu ambao waliotutangulia, na atupe nasi mwisho mwema, na atupe taufiki ya kuyatekeleza yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Ndugu zangu katika imani, mada yetu ya leo tunazungumzia ukweli wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni yupi ambaye anayempenda Mtume kweli? Katika hii mada ina mambo takriban kama manne. Tutapita kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jinsi gani alivyompenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ambaye ni Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu aliyemuumba akamteua akamfanya kuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam na akamchagua kuwa yeye ni mtume wa mwisho. Mungu alimpenda vipi? Kisha tutakuja kwa malaika, ni jinsi gani walivyokuwa wakimheshimu na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tutakuja kwa mtume mwenyewe, ni jinsi gani alivyowapenda watu wake na umma wake. Kisha tutakuja kwa maswahaba radhiallahu ta'ala anhum, ni jinsi gani walivyompenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tutakuja kwa watu wema, alafu tutamalizia Kuiangalia jamii yetu, tuko wapi na mapenzi ya kweli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukianza moja kwa moja darasa letu hili, tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpenda vipi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kigezo cha kwanza ambacho kinachoonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni kumchagua baina ya waja wake wote aliowaumba, akamfanya kuwa yeye ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni la kwanza, ndugu zangu katika imani. Binadamu walikuwa wengi, sio kwamba enzi za mtume watu walikuwa hamna. Watu walikuwepo wenye mali zao, wenye heshima zao, watukufu, mabwenyenye, wenye mali na kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamfanya kuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hii ni ishara tosha inayoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alimpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu akamchagua kwa kusema hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatoa amri kwetu sisi tumswalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa salatu llahi ala abdihi wa nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inzalu rahmatin alayhi, ni kumteremshia rehma na kumsamehe na kukubali dua zake. Hii ndio rehma, ndio swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Mungu anapomswalia mja wake, maana yake anapokea dua yake, anamteremshia rehma na msamaha na kukubali yale maombi ya yule mja anayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana imekuja katika hadithi, inna Allaha wa malaikatahu la yusalluna ala safi al-awwal, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia yule Muislamu anayeswali safu ya kwanza. Swala ya Mungu ni vipi? Swala ya Mwenyezi Mungu ni kumshushia rehma na kumsamehe na kumlipa thawabu na kukubali dua zake. Katika hadithi nyingine, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala muallimi nnasa khairan, kwa Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mja mwenye kuwafundisha watu kheri. Wanamswalia vipi? Ai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia rehma, anamsamehe, anakubali dua zake na anamjibu dua zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume, basi hilo halikutosha, akawa anamteremshia rehma, kumteremshia rehma, kukubali dua zake, kumrehemu, kumhifadhi na kumpa neema mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo ni ishara inayoonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ni kwamba atampa katika akhera yale ambayo yatakayomfanya aweze kuridhika. Mungu anasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hii ni ishara kubwa ambayo inaonyesha ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mapenzi na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anamwambia wala usipate tabu ya hapa duniani haya, usipate tabu kabisa, Mungu atakupa mpaka uridhike. Wanachuoni hasa maulama wa tafsiri wametafsiri hii aya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa zaidi ya kusur. Kusur ni zile ni villas au magorofa au nyumba za kifahari zaidi ya elfu na elfu, halafu yale majumba yamejengwa kwa lulu nyekundu, halafu udongo wa yale magorofa na pepo atakazopewa Mtume zinatoka harufu ya miski, halafu ndani ya yale majengo kuna wanawake ambao yeye mwenyewe idadi anayoitaka ndio atapewa hiyo, mpaka aseme sasa hapa nimeridhika. Kwa nini Mwenyezi Mungu hajaweka idadi ya hizi neema? Kwa sababu asili ya mwanadamu hapendi vitu vyenye idadi, kwamba mimi nimefikia hapa. Na ndio maana hata mtu awe ni tajiri vipi, amiliki mabilioni na mabilioni ya pesa, Bado atakuwa anahangaika kutafuta ziada. Aya mfano wa hii imekuja katika kuzungumzia mwanaume pindi anapotaka kumwacha mke wake, kukawa kuna ugomvi baina yao. Mungu akasema huenda akibaki naye akafanya subra atampa Mwenyezi Mungu kheri nyingi. Kheri nyingi katika ile aya Mwenyezi Mungu hakutaja idadi. Kwa nini? Kwa sababu pengine yule bwana ana watoto katika kwa mke mwingine, kwa atasema mimi sitaki hizo kheri kwa sababu watoto ninao. Mungu akaficha ile siri. Mwingine akasema yule mwanamke labda pengine ana pesa, lakini mimi ninazo pesa nyingi kuliko za kwake. Mwenyezi Mungu akaficha kheri nyingi, bi maana atakuja pengine ambadilishe yule mwanamke awe ni mwanamke mwema ambaye atakuwa ni mwongozo wa yule mwanaume kuingia katika janna. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, annahu yar'ahu wa yahfadhuhu, ni kwamba maisha yake aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alikuwa akimhifadhi, alikuwa anamhifadhi, anamwangalia, anamchunguza, anafuatilia mpaka anamkinga na maudhi ambayo aliyopewa. Nyie ni mashahidi, mnasoma katika sira jinsi alivyomnusuru na kifo 100%. Wakati alipotaka kuhama, makafiri walikusanyika na wakawa wamepanga njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatafuta mabarobaro wa kutoka katika makabila mbalimbali, kila mmoja akapewa panga wampige Mtume kwa mara moja. Mtume alayhi salatu wassalam hajui kinachoendelea. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia Jibrilu alayhi salam, akamwambia aondoke, akamwambia ondoka sasa, hama. Anaondokaje? Tayari ashazingirwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali ibn Abi Talib, wewe lala kwenye nini? Lala kwenye kitanda changu, mimi naondoka. Wale mabwana wanakuja kwa kuinua shuka na kumwangalia, sio mtume, mtume ameshaondoka siku nyingi. Yaani ili ule sio ujanja wa kibinadamu kwamba watu wote walale wakati mmoja, bali ni hifadhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa akimhifadhi. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wasbir lihukmi rabbika fa innaka bi'ayunina. Mtume katika sheria alizokupa Mwenyezi Mungu, fanya subira, zifundishe na zilinganie, waelimishe watu dini yao. Hakika wewe uko katika macho yetu, bimaana hakuna yoyote atakayekugusa wewe, tunakuhifadhi na kila aina ya vitimbi na kaidi ambazo watakazoziweka maadui. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, annahu rafa'ahu ila samai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatwa na mitihani, mke wake Bi Khadija amekufa, babu yake ami yake aliyokuwa akimtetea akimlinda akifanyaje akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Taifa, akapigwa na mawe, akaumizwa, damu zikachuruzika. Mtume alisononeka sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampangia safari ya dharura, safari ya ajabu, akamtoa Maka akampeleka Palestina, Baitul Maqdis, kisha akampandisha mbinguni. Hiyo safari haikuishia mbinguni. Mtume alayhi salatu wassalam akavuka katika ile mbingu ya saba, akaenda sehemu ambayo hakuna mwanadamu wala kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu ambacho kimefika sehemu hiyo. Subhanallah, hamna kiumbe chochote isipokuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, Mwenyezi Mungu alimuonyesha mtume sehemu nyingine kabisa ambayo sio mbinguni. Mwenyezi Mungu anasimulia katika sura An-Najm, inda sidratil muntaha, kiasi kwamba mtume alikuwa anasikia kalamu zinaandika kwenye lauhi mahfuz matukio yote yanayojiri duniani na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameshayapanga. Katika aya thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna Fa auha ila abdihi ma auha. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikutosha hiyo safari, maana ni tua ya nguvu, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya saba. Kisha Jibril akasema, ya Rasulullah, hapa mimi ndipo napofikia, wewe nenda, mimi sifiki huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, kisha akapewa zawadi kubwa kabisa ambayo ni sababu ya kuingia katika janna. Zawadi hiyo Waislamu tukiiacha, tukiitelekeza, hatuwezi kufaulu abadan. Zawadi yenyewe ni ya swala. Mungu alimpa swala 50. Akamwambia nenda uziswali hizi swala 50 na watu wako. Mtume akaanza kubageni, Mwenyezi Mungu, umma wangu, umma wangu, umma wangu. Na hii tutaitaja wakati tutakapozungumzia mapenzi ya mtume kwa umma wake. Umma wangu zikapunguzwa mpaka zikafika 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mwenye kuswali swala 5 analipwa sawa na mtu aliyeswali swala 50. Tuko wapi sisi na swala zetu? Tunaswali kama tunavyotaka. Mtu anaswali vile anavyojisikia mwenyewe. Swala zenyewe ni mtihani, mtu anaanza kujikuna ndevu akiingia kwenye swala. Anaanza kujikuna uso mgongoni, upupu unaanza kumwasha akiingia kwenye swala. Yaani imefikia kipindi mtu anaswali nyumba nzima haiswali, anaswali yeye tu. Na nyumba nzima inajua baba ndio ustazi anaenda msikitini. Hii ni zawadi nono ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu kupitia safari iliyodhihirisha mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, ikhtarahu khatama al-anbiya wal mursalin. Mwenyezi Mungu alimchagua mtume kwamba yeye ndio mtume wa mwisho na yeye ndio mtume bora kwa mitume wote waliotangulia, tangu kwa Adam alayhi salam mpaka kwa Nabiyullah Musa alayhi salam mpaka Isa, yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho. Mwenyezi Mungu kamchagua akamfanya yeye mtume huyu ndiyo mtume wa mwisho. Haya yote ndugu zangu katika imani ni alama na ni ishara zinazoonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyompenda mtume wake. Ama kuhusiana na mapenzi ya malaika kwa mtume, ndugu zangu katika imani, vimekuja visa vingi sana. Miongoni mwa visa vingi, kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu kuamrisha malaika wamswalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Salatu malaika ala nabii du'aun lahu bilqabuli wa tawfiq. Dua ya malaika, swala ya malaika kwa mtume ni malaika kumwombea dua mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali yote anayoyaomba na amfanye awe ni mwema. Malaika wanamuombea mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ni amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao wana sifa moja malaika, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna yash wa yaf'aluna ma yu'marun. Tangu amri ilivyotoka ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja malaika wako katika swala mpaka siku ya Kiyama, na hamna dalili iliyokuja ikizungumza kwamba kuna wakati ambao malaika wanapumzika hawamswali mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Imetumika neno fi'lul mudhari ambayo ina maana ya hadhir na mustakbal. Tangu wakati Mungu anasema malaika wanamtakia rehma mpaka kesho, mpaka siku ya Kiyama. Maajabu ndugu zangu katika imani, mwisho hii aya Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi watu mlioamini na nyinyi sasa mswalini mtume. Malaika tangu amri ilipotoka ya wahi iliposhuka wanamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi inaweza ikafika masaa 24 mtu wala hajamfikiria mtume katika kichwa chake, hajawahi kumwaza mtume katika kichwa chake, hata anapotajwa pia wala mtu hana taarifa naye. Haya tunazungumza mwisho pindi tutakapoangalia haya sisi tukoje na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa amri kwa malaika wasimtishe mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anatuma Malaika wanaenda kumtembelea Mtume wakiwa na sura ya binadamu. Jibrilu alayhi salam alikuwa anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na picha ya mmoja katika masahaba ambaye alikuwa na uso mzuri, alikuwa ni handsome, wanamuita Dihyatul Kalb. Huyu bwana alikuwa anasafiri sana, na Jibrilu alayhi salam alikuwa anapenda sana kujigeuza kwa picha ya mtu huyu. Anaenda pale mpaka katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amekaa hadithi ya Umar bin al-Khattab, yule bwana akaja akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akategemeza magoti yake yakakutana na magoti ya Mtume, akachukua viganja vyake vya mkono akaviweka kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia, ya Muhammad akhbirni anil Islam. Hii ndugu zangu katika imani ni ghaya ya mapenzi makubwa ya malaika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akataja aliyotaja, akhbirni anil iman, akhbirni anis saa. Mwisho kabisa alipotaja niambie kuhusu kiyama, Mtume alikuwa anashamjua kwamba ni malaika, akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Asema huyo anayeulizwa hajui chochote, hana elimu kuliko huyo ambaye anayeuliza, bimaana muulizaji ana elimu kubwa kulikoni anayeulizwa. Basi akamwambia akhbirni an amarati, usije kuharibu watu wakakimbia. Sawa? Jibril alayhi salam anamwambia usije kuharibu, akhbirni an amaratiha, basi niambie dalili za kiyama ni nini? Akataja an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-khufata al-urata al-ala yatatawaluna fi al-bunyani, na mwisho wa hadithi akamtajia zile alama mpaka mwisho. Baada ya hapo akaondoka. Alivyoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, atadiruna man sail, mnamjua huyo aliyeuliza? Maswahaba akasema Allah wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Mtume akamwambia huyu ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Subhanallah. Maswahaba walitamani arudi tena umuone, kumbe ndio wewe, ndio ashaondoka hivi. Sio hilo tu ndugu zangu katika imani, masahaba malaika wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyokuja kuzungumzia siku ya Kiyama, Mtume wakati atakapofufuliwa anatembea na umma wake huko nyuma wakielekea kwenye haudhi, watakuja malaika wakiwapiga baadhi ya watu bakora na kuwafukuza wasiwe katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atageuka, anawaangalia watu wake, anawaambia wale malaika, ummati ummati, msiwapige, hawa ni watu wangu, hawa huu ni umma wangu. Malaika watamjibu kwa heshima kabisa kwamba sisi tumeamrishwa ya Rasulullah, tumeamrishwa, la tadri madha ahdathu ba'daka, hawa wewe hujui walizua nini, walitengeneza maibada yao mangapi baada ya wewe kufa. Ndio maana tumeamrishwa kwamba tuwatoe hawa, sio katika umma wako. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe tusije tukaondolewa katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, malaika walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ziko hadithi nyingi sana, hasa kipindi ambacho alipokuwa anakaribia kukata roho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malakul maut anakuja, anaangalia, anaanzia wapi kumtoa roho Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi. Na sio hilo tu ndugu zangu katika imani, bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitembelewa na malaika wengi. Ukiwa katika msikiti wa Madina, ukiingia katika Babu Salam, ile Babu Salam ya kuja kumtembelea Mtume, nadhani juzi tumepata semina ya Madina inshallah. Babu Salam unakuja unamtembelea Mtume na Abubakar na Umar. Ukitoka kwenye ule mlango niangalie Baqi mbele yako, mkono wako wa kushoto kuna babu imeandikwa Babu Jibril. Sawa? Kuna mlango umeandikwa Babu Jibril. Ule mlango hautumiki sasa hivi, lakini wanasema ule ndio mlango ambao mara nyingi Jibril akija, mara nyingi alikuwa anakuja katika siku ya zamu ya Aisha. Kwa hiyo alikuwa anapita sana katika ule mlango. Wale wenyewe ameweka wakauita ni Babu Jibril. Na kwa dalili unapoona ule mlango uko karibu sana na nyumba ya Aisha, na ile nyumba ya Aisha haikuwa msikitini abadan. Nyumba ya Aisha ilikuwa nje ya msikiti, msikiti ulikuwa kwa mbele. Ndio maana unaona ile raudha na nyumba ya Aisha. Kwa hiyo upanuzi wa msikiti umeenda nyuma ya raudha na pembeni mwa raudha, lakini haukuja huku Katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanachuoni walikuwa wanakataza wasipanue msikiti kuje huko, lakini baadhi ya awami ambazo zilizotoka kwa viongozi zilikuwa hazina khiari, ikabidi waupanue. Ndugu zangu katika imani, hii nayo inaonyesha ni jinsi gani malaika wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndugu zangu katika imani, tukija katika kuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jinsi gani alivyowapenda umma wake. Subhanallah, unaweza ukazungumza usichoke, bali maneno au viashiria vya mapenzi ya Mtume kwa umma wake unaweza usivimalize. Lakini katika hizi dakika 40 tulizopewa, tuchukue kidogo katika hizi dondoo za mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe mmoja wa ajabu kabisa aliyekuja kupatikana ndani ya hii dunia. Kiumbe wa ajabu kabisa ukilinganisha na mitume wengine ambao waliopita. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunja rekodi kwa mapenzi yake makubwa kwa umma wake. Yaani sisi tunatakiwa tukiri mapungufu tuliyokuwa nayo kwamba mtume wetu hatumtendei haki, ingawa yeye alimaliza kila alichokuwa nacho kwa ajili yetu, kulingana na mapenzi aliyokuwa nayo juu yetu na juu ya umma wake. Angalieni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomzungumzia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina ish bilmu'minina raufur rahim. Hii aya ndugu zangu katika imani imekuja kumaliza na kubainisha na kueleza yote atakayozungumza Waislamu baada ya hii aya itakuwa ni ziada tu, tosha kabisa. Na Mwenyezi Mungu hilo aliiona katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kweli kabisa jinsi anavyopenda umma wake. Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika mmejiliwa ninyi binadamu mtume ambaye anayetokana na nyinyi wenyewe. Mtume ni binadamu kama tulivyokuwa sisi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yale yanayowasononesha dhiki zenu, shida zenu zote zinamsononesha. Subhanallah, kiumbe gani huyu Muislamu ambaye anasononeshwa na shida ziki? Ziki tunayoipata yeye ndio wa kwanza kuumia kwa ile dhiki. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum, wakati Uislamu hujapata nguvu, walipata dhiki sana. Mtume ndio alikuwa anasononeka. Watu familia ya Yasir inaadhibiwa, Mtume hawezi hata kusema chochote, anawaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Hawezi kufanya kitu, lakini anawaahidi kwamba wakithibiti katika ile hali wanaingia peponi. Ile neno fa inna maw'idakum aljanna, hadha du'aun min an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa du'a'u an-nabi mustajab. Lile neno ambalo alisema fa inna maw'idakum aljanna, mafikio yenu ni peponi, hii ilikuwa ni dua ambayo mwenye mtume aliiomba kuombea watu familia ya Yasir, na dua ya mitume ni mustajabu, haina fasiri. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni wamefanya istinbat katika hii hadithi kwamba pamoja na kwamba huwezi kupambana, huwezi kupigana, huwezi kuokoa yule anayeadhibiwa na kunyanyaswa, basi muombee dua, muombee dua, pengine dua yako ikawa ni mustajabu, akaikosa hii dunia, lakini akaenda kuishi katika janna kama vile ilivyokuwa kwa watu wa Yasir. Lakini baada ya hapo wale waliopona katika familia ya Yasir wamekuwa ni masahaba wakubwa kina Ammar, na wamefanya mambo makubwa katika Uislamu. Yote haya ndugu zangu ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Azizun alayhi ma anitum, yanayokupateni katika dhiki na matatizo na shida na maadui wanavyowafanyia wadui, Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yale yanamsononesha, mambo yale yanamuhuzunisha, mambo yale yanamuumiza Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha akasema harisun alaykum, kwamba hilo haitoshi. Hiyo ya kusema kwamba mtume anasononeshwa na matatizo yenu, hiyo haitoshi. Harisun alaikum, mtume ana pupa ya kuwaongoza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Kiongozi kama huyu, kiongozi kama huyu, mtume kama huyu, sio wa kumtelekeza. Tukaona kwamba sisi ndio basi tumeshafika, tumeshazaliwa, tumeshapata Uislamu, kwamba Uislamu wetu unatosha. Watu hawamjui mtume bwana. Waislamu hatumjui mtume kabisa, hatumjui mtume sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, mtume alikuwa na pupa ya kutuongoza. Nyie ni mashahidi katika aya iliyokuja katika sura Abasa, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu ish la'allahu yazakka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na bidii ya kuwafikishia watu dawa. Akajiwa na wageni wakubwa, viongozi wakubwa wa Quraysh, akatamani wale waongoke, wao Waislamu wanaweza wakasaidia wafuasi wao kuingia katika Uislamu. Ni sawa na leo hii aje kiongozi wa chama cha siasa chochote, kama ni ODM, kama ni CCM, kama ni Chadema, kama ni NCC, kama ni vitu gani na nini, akaja kiongozi mkubwa, bila shaka unatamani asalimike, aongoke, au Muislamu, ili iwe ni kioo cha wale wote wafanyeje, wafuate kama nani, kama kiongozi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa bize, akaja Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye tayari alikuwa ni Muislamu, anataka apate dini, ajifunze dini yake. Mtume akaona da, huyu sasa, huyu sasa, ngoja kwanza nipambane na hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkumbusha, akamlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analaumiwa Mtume, lakini si kwamba ni uzembe aliofanya, lakini analaumiwa Mtume kwamba bidii ile hajui wale watu wataongoka ama waongoke, ama hawa hapa na huyu hapa na uhakika naye kwamba tayari ashaingia katika Uislamu. Harisun alayhi. Na ishara ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika hii aya ya Uislamu, angalieni, Mungu alianza kumwambia abasa watawalla anjaahu al-a'ma. Hizi katika lugha ni dhamairul ghaiba almadhiya, ni dhamiri za watu waliopita, ni past kama wazungu wanavyosema wenyewe, past tense, sio present continuous. Aha, Mungu alisema abasa watawalla, wakati huo anazungumza na nani? Azungumza na nani? Azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema abasa watawalla. Ah, jamaa bwana alikunja uso na hakujali, akampa nyongo, hakumjali, hakumchukulia. Anjaahu al-a'ma, wakati alipojiwa na mtu asiyeona, kana kwamba anaambiwa nani? Na hii ndugu zangu katika imani ni huruma na upole na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, kwamba kama angemwelekezea ile taabir abasta watawallaita, mtume angepata dhiki, pengine angekufa. Mungu akamlewaza kama vile anazungumza na mtu mwingine, halafu dhamiri ikaja sasa, wama yudrika la'allahu yazakka. Mtume bana nini dini na huyo kipofu alikuja, wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu. Yote haya ndugu zangu katika imani ni mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, kwamba alikuwa ana hirs ya kuongoza na hirs ya kuwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo hii tunazungumza kwa juhudi zake Mtume na bidii zetu, hakuna chochote chenye kheri kwa mwanadamu na maisha yake na familia yake na dini yake Mtume hakukizungumza. Vyote kaviweka wazi. Namna mwanaume anapotaka kwenda kukutana na mke wake, Mtume ameeleza. Subhanallah, vitu vya ndani kabisa vimeelezwa, namna ya kwenda kukidhi haja, ingawa kwamba ni jambo ambalo linajulikana kwa fitra kwamba mtu anaweza, lakini Mtume katoa miongozo, uende vipi, utoke vipi, ukae vipi, ufanye vipi. Subhanallah, mpaka mambo madogo ambayo huwezi kutarajia katika kichwa chako, lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Ukinunua viatu usome dua ya kuvaa hivyo viatu. Ukitaka kuvaa viatu uanze mguu gani wa kuingiza kwenye kile kiatu chako. Yote hayo Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza. Ukikaa maskani kwenye kijiwe, wazee wa gahawa, wale watu wanaopenda kupata gahawa, halwa zile tende, kahawa. Sasa ukae pale uwe na adabu fulani, ufanye nini ukiwa pale kwenye kile kikao. Yote hayo Mtume alayhi salatu wassalam kana kwamba anatuona na ameshakufa. Subhanallah. Mungu akamalizia akasema bilmu'minina, Bilmu'minina raufur rahim. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma. Chukueni aya muitupe kwa maduati wa sasa. Hii aya chukueni, hii aya. Ichukueni hii aya alafu muwawekee kipimo maduati wetu wa sasa, jinsi wanavyotukanana, jinsi wanavyovuliana nguo mbele za watu kwenye mimbar ambazo ni mimbari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anatunga hutuba na kuzungumzia, anakuvua nguo na siri zako zote anazitaja kwenye mimbar. Kasahau Mtume alayhi salatu wasallam ambaye ndio kioo, bil mu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mpole na ana huruma. Sheikh, hakuna mtu ambaye unatakiwa umuonee huruma, umfanyie huruma kama ndugu yako Muislamu. Hili swala la huruma Waislamu sio tu swala la huruma katika masuala ya dini, mpaka swala la huruma katika masuala ya jamii, swala ya kimaisha, mahusiano, maelewano, mazungumzo. Muwe na huruma. Bil mu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake waumini Waislamu alikuwa ni mpole na ni mwenye huruma. Tujitahidi Waislamu tuwe wapole. Waislamu tujitahidi tuwe wapole. Kuna watu wana tabia chafu, ana marafiki zake si Waislamu bwana, akiwa na yule bwana masha Allah kama vile malaika, akutana na Muislamu sasa, inna lillahi wa inna ilaihi, jabbar kabisa, yuko tayari atoa misaada yake kwa watu ambao si Waislamu, lakini Waislamu wenzake wanalala na njaa, wanashinda na njaa, wanadhiki, wana matatizo, hata sentano yake haitoi. Tena anaweza kusema Waislamu gani bwana, Waislamu Islam kanzu. Ndipo tulipofikia, lakini tumemsahau Mtume ambaye katoa kila kitu chake kwa ajili yetu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa waja wake sana, tena kwa waja wake. Angalieni hadithi. Mtume kila siku, kila siku Mtume wetu Muhammad alikuwa anauombea kheri umma wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauombea kheri umma wake, sio familia yake peke yake, sio masahaba zake peke yake, umma wote waliokuwepo enzi zake na wale watakaokuwepo watakaokuja baada ya kuondoka, alikuwa anaombea dua. Siku moja Aisha alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ana bashasha ya hali ya juu, amefurahi sana sana kabisa. Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba uniombee, niombee dua yoyote. Mtume akamwambia, nataka nikuombee dua. Aisha akasema, naomba uniombee dua ya Rasulullah. Akasema, Allahumma ighfir li Aisha, ewe Mwenyezi Mungu msamehe madhambi ya Aisha. Allahumma ighfir li Aisha, ewe Mwenyezi Mungu msamehe Aisha ma taqaddama min dhanbiha, yale yote madhambi yaliyotangulia, wa ma taakhara, na yale ambayo yaliyochelewesha. Ewe Mwenyezi Mungu msamehe mke wangu Aisha. Kisha sema wa ma asarrat, na yale madhambi ambayo Aisha ilitokea akayafanya kwa siri, ewe Mwenyezi Mungu msamehe. Wa ma a'lanat, na yale ambayo Aisha akayafanya kwa wazi. Baada ya hiyo dua, Aisha yuko chumbani na mume wake mwenyewe Mtume, akacheka sana. Alicheka Aisha, akafurahi, akafurahi mpaka akaanguka. Uone furaha? Yaani siku ulipompelekea mke wako dhahabu kwa sababu pengine kakuzalia au kakufurahisha tu au tu umempelekea tu, yuko chumbani, anaweza akafurahi mpaka akaanguka kwenye kitanda kama vile amekufa, lakini yuko hai. Yapo ama hamna? Hao Waislamu, yapo ama hamna? Aisha alifurahi kwa dua ya Mtume siku hiyo kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, ya Aisha, umefurahi kwa hii dua? Akasema, ya Rasulullah, nimefurahi sana sana. Akasema, usishangae kwa hii dua, hakika mimi kila siku nawaombea umma wangu wote dua hii, kila siku. Subhanallah, kila siku nawaombea umma wangu dua hii ambayo wewe umefurahi sana. Aisha akamwambia, wewe kiboko. Waislamu kuombeana dua hatuna kabisa. Mtume hata hatujui maisha yake yote aliyoishi miaka 63 anauombea umma wake, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mustajabu.
Islam, tusiharibu matendo yetu tukakosa hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia Aisha, usishangae hii dua, mimi naiomba kila siku kuombea umma wangu dua hii. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapenda umma wake, umma wake alipenda, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye atakayekuwa ni muombezi wa umma wake. Watu baada ya kufufuliwa watakusanywa katika kiwanja kimoja, kisha watakaa miaka 70,000, hakuna kuhesabiwa, hamna kuongea, hamna chochote, wala mtu atakuwa hajui what is next, nini kinatokea baadaye, hajui. Watu watakuwa wamesimamishwa miaka 70,000 katika mahshar. Watu watakaa mpaka watachoka. Baada ya kuchoka, watu wataanza kwenda kwa mitume, wataanza kwa Adam. Adam, tuombee, tuombee bana, tuhesabiwe basi, wa peponi ingia peponi, wa motoni ingia motoni, basi tumechoka, too late. Adam atasema haya maombezi mimi sio mhusika, nendeni kwa mwingine, mimi ninayo ya kwangu mwenyewe hapa nina hofu. Adam anasema ninayo ya kwangu, nafsi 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 nafsi, nendeni kwa mwingine. Wataenda kwa Nabii Ibrahim, wataenda kwa Nuh, wataenda kwa nani, wataenda kwa nani, kote kila wanapokwenda mitume wanatanazal. Tena wanasema hakika leo Mwenyezi Mungu amekasirika hasira ambayo hajawahi kukasirika na hatakasirika kama leo. Nani wa kumface wa kwenda kusema kwamba Mungu tunaomba kadha kadha? Haiwezekani. Watu wataenda mpaka kufika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume atawaambia ana laha, ana laha. Mtume atasema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwenyewe. Kwa hiyo mtume atakuwa na shafaa nyingi, atakuwa na shafaa ya kumuomba Mwenyezi Mungu awahesabie waja wake wa peponi waingie peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuingize peponi, na wa motoni waingie motoni. Shafaa nyingine ni shafaa ya umma wake, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba, Mwenyezi Mungu atampa ofa, ombea watu wako unaowataka idadi isiyohesabika waingie peponi kupitia mlango wako wa kulia. Subhanallah. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atatuombea shafaa ya kuingia peponi, bali na wale watu watakaoingia peponi hawatakuta pepo zimefunguliwa, watakuta pepo zimefungwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie waingie peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliupenda umma wake, ndio maana Mwenyezi Mungu akampa hizi nafasi. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake ni kwamba, na wakati nafanya muraja nilishangaa sana hili, alafu nilikuwa nimesahau kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko hai alitamani atuone sisi, mimi na wewe, watu ambao hatukuwepo wakati wa utume wake. Wallahi, angalia jinsi mapenzi, sio mapenzi ya wale ambao walikuwa sehemu ile tu, la, Mtume alayhi salatu wassalam alitamani atuone mimi na wewe ambao tutakaokuja baada ya mtume kufa. Na hii ndugu katika imani ni upeo wa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya upeo wa mapenzi ya mtume kwa umma wake. Ni kama hivyo wewe una mtoto wako, bila shaka unatamani uone mjukuu wako, unatamani uone mjukuu wako, na hapo una focus kwa sababu ya wajukuu zako. Unahangaika, unakula mkate, mara umeenda huku, mara Mwarabu kafanya hivi, mara umeenda huku, mara bosi kafanya hivi, mara alipa ikama, mara alipa hivi, maelfu na maelfu. Unahangaika kwa sababu ya nini? Ya watoto wako na wajukuu zako. Uongo kweli Uislamu? My family. Naposema my family, maana ni upeo wa care unayowajali familia yako. Mtume alayhi salatu wassalam alitamani kutuona sisi. Siku moja Mtume alikuwa na maswahaba zake akasema, wadidtu anna ra'ayna ikhwanana, natamani lao kama tungewaona ndugu zetu. Masahaba akapata wivu, watu gani hao ambao Mtume ametamani kuwaona? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, awalasna ikhwanuka, je, sisi sio ndugu zako?
Qala antum ashabi, nyewe ni masahaba zangu na ndugu zetu ni wale ambao watakuja baada yetu sisi kuondoka. Kisha mwisho wa hadithi anasema innahum yatun ghurran muhajjalina min alwudu, muhajjalin, hakika watakuja hao watu ambao hawakutudiriki sisi, watakuja baada ya sisi kuondoka. Hawa watu watakuja na viungo vinang'aa, viungo vyao vitakuwa vinang'ara kutokana na athari za udhu. Shauri yako ndugu yangu katika imani, kama uswali hautakuwa katika umma Muhammad kabisa Waislamu. Alama za wale ambao ni ndugu zake Mtume katika umma wa Mtume ni wale ambao wanaotekeleza ibada ya swala. Mtume anasema watakuja wakiwa na viungo vyenye kung'ara kutokana na sababu za kutawadha. Ndugu zangu katika imani, Mtume ameonyesha mapenzi makubwa kwa umma wake pale ambapo ametamani hata wale ambao hawakuwepo enzi zake awaone, na ingawa kwamba hawezi kuwaona. Yani antatamanna almustahil dalilun ala annaka tuhibbu, yani wewe kwa unatamani jambo ambalo huwezi kulipata ni dalili ya kwamba unalipenda lile jambo. Mtume alitamani atuone sisi, ingawa ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikufa akiwa na miaka 63. Tangu amekufa mpaka leo hii tuna mwaka 1440. Asingeishi mpaka leo akatuona sisi, lakini kwanza alituita ndugu zetu, ndugu zake, halafu alitamani atuone. Na insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaokuwa katika kundi moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mengi sana ambayo katufanyia na kaufanyia umma wake. Ukisoma kisa cha alivyopigwa katika mji wa Taif, damu zikachuruzika, Mtume akadhalilishwa, malaika wa milima wakaja wakamwambia, ya Rasulullah, sema unachotaka, sisi tunamaliza sasa hivi, amri yako mheshimiwa. Mtume akasema, waache bwana, Mwenyezi Mungu atatoa katika kizazi chao watakaompokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaacha. Leo hii Taif ni namuzaji katika hifdhi ya Qur'an katika mji wa Taif. Watu wanaotoka Taif leo hii hata miamala yao inatofautiana. Mtume anahurumia umma wake kwa kusema waache, Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao watu ambao watakaokuja kuutetea Uislamu. Ndugu zangu katika imani, tukirudi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokea ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na juhudi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapokezi makubwa sana, na wakachukua dhamana ya kutufikishia hii dini mpaka leo hii mimi na wewe tunasema sisi ni Waislamu. Adhana ikiadhiniwa tunakwenda. Hii ndugu zangu katika imani ni matunda ya dawa ya Mtume na malezi ya Mtume kwa maswahaba zao, na maswahaba ni jinsi gani walivyofanya bidii ya kuweza kufikisha hii dini. Tumeipata kwa maswahaba radhiallahu ta'ala. Wao ndio walipokea wakasambaa. Hata ukienda Madina ambapo ndipo ilipokuwa serikali ya Kiislamu, lakini masahaba waliokufa pale ni wachache, wengi wametapakaa kusambaa kwenda kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii sisi ndugu zangu katika imani tunasema sisi ni Waislamu na tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kheri na mema yaliyofanywa na masahaba. Masahaba walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na Umar na baadhi ya masahaba. Mtume akasema haamini yoyote mpaka niwe mimi ni kipenzi chake kulikoni familia yake na nafsi yake na kila kitu anachokipenda. Mtume Umar akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda lakini sio kama navyojipenda mwenyewe. Mtume akamwambia Umar, kumbe wewe bado imani yako sio kamili. Baada ya muda Umar akamwambia pale pale, akamwambia Rasulullah, sasa hivi umejaa tope. Mtume akamwambia Umar, alana ya Umar, alana ya Umar. Huyo ni swahaba wa kwanza. Swahaba wa pili Kuna bwana mmoja alikuwa anakaa na familia yake na mke, ana mke na watoto. Baadaye anajihisi kama kuna kitu kimepungua ndani ya moyo wake, anakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, ya Rasulullah, ninapokuwa sikuoni lisali moja tunaumwa. Yaani nina familia, nikikaa na watoto sipati amani mpaka jicho langu likuone wewe Rasulullah. Kisha akamwambia, ya Rasulullah, tutafanyaje tutakapoingia peponi ambapo tutakuwa hatuko na wewe? Asema si mtapata amani lau kama Mungu ataniandikia niingie peponi alafu sikuoni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama kweli unayozungumza ni kweli, fa innal mar'a ma'a man ahabba, hakika mtu atakuwa peponi na yule ambaye anampenda. Kwa hiyo wewe utakuwa na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nyie mmekwenda Uhud, sawa? Mtume alipokwenda kupanga jeshi la kwenda kupigana katika vita vya Uhud, walikuwa ni wanajeshi 950. Wakaenda wakakutana na jeshi zaidi ya 20,000 ya makafiri. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ni mnafiki akachomoa watu 300 katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema sisi ni wadogo, hatuwezi kupigana na watu wote hawa, tuna washindaji. Akarudi. Mtume akapanga watu 70 Rumat, wapi? Pale juu mlipopaona kwenye ule mlima Jabal Rumat. Si mmepaona jamani? Vita ikaanza. Vita ilipoanza ilikuwa ni muda mdogo tu, Waislamu wakawa wameshashinda, kwa sababu Waislamu walikuwa wanashambulia juu na chini, kwenye mlima na wale ambao wako chini. Wale walioambiwa wakae kwenye ile Jabal Rumat waliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asitoke hata mmoja, tumeshindwa au tumeshinda. Ndugu zangu katika imani, watu walipoona ushindi huko kwa Waislamu, ngawira zinamwagika mbio, watu wakaenda kuchukua ngawira pale juu, kukabaki na bwana mmoja ambaye ndio alikuwa kiongozi wa wale Rumati, akamwambia msiteremke. Wale jamaa wakasema ngawira tayari watu tumeshashinda. Wakateremka, makafiri wakawazunguka kwa nyuma, wakawapiga. Yule bwana aliyesimama pale kwenye ile Jabal Rumat alifia pale akisema, mimi amri aliyotoa Mtume siwezi kuivunja. Amri aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam siwezi kuivunja abadan, tabaki hapa, sishuki. Akafia pale radhiallahu ta'ala. Vita ikawageukia Waislamu, Waislamu wakaanza kupigwa. Yaani kule kupigwa ilikuwa ni kuuliwa na kufanyiwa tamthili, yaani mtu anauliwa, anakatwa masikio, anakatwa pua, akafa ami yake Mtume ambaye ni Hamza. Wakafa wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anajihami akaanguka kwenye shimo, akavunjika meno yake ya mbele, akajeruhiwa Mtume kwenye kichwa chake, akawa anavujika damu nyingi sana. Baada ya vita kuisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akaomba maji, akalitoa maji ambayo sio mazuri, hakupenda kuyanywa yale maji. Kisha akauliza, aina Saad ibn Rabi'? Saad ibn Rabi' yuko wapi? Niulizieni huyu mtu kama yuko hai. Mtume alimuuliza Saad ibn Rabi', kwanza kabisa alikuwa ni katika matajiri wakubwa wa Madina. Aliacha biashara zake, mali zake, kila kitu, akaenda kwenye jihad. Jambo la pili, Saad ibn Rabi' alikuwa na mathna, alikuwa na wake wawili na alikuwa na watoto, ana mali za kutosha, lakini alitoka kwenda kupigana jihad. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi naenda kukutafutia Saad ibn Rabi' katika ule uwanja wa Uhud mliouona juzi. Akaenda kaita Saad ibn Rabi', akaitika. Ikawa uso wake wote usharibika kwa sababu wale farasi walikuwa wanamkanyaga baada ya kuwa ameanguka kwa kupigwa na mshale. Yule bwana akamwambia, Mtume ameniulizia nije kukutafuta, wewe umekufa ama uko hai? Saad ibn Rabi' akamwambia, ana minal amwat, mwambie mimi ni katika waliokufa. Sawa. Kisha akasema, nisomee, nipelekee salamu yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mwambie jazahu Allahu anna Wama qaddamahu li ummatihi khaira aljazaa, Mwenyezi Mungu amlipe mtume kwa aliyoyafanya kwa umma wake, kwa juhudi zake na kwa taaluma yake na kwa elimu yake. Mungu amlipe khaira aljazaa, malipo ya malipo bora. Hapa sio mahali shahidi. Mahali shahidi akasema hivi, waambie Ansar, watu wa Madina, waambie watu wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam asiguswe na kushikwa na kunyanyaswa na adui nao kafiri ikiwa wao wako hai. Yani atakayemtaka mtume awaue kwanza wote wafe, alafu mtume abaki peke yake. Angalieni katika masha kwa wakati anakufa, baada ya hapo akafa sana. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, ni mengi sana ambayo masahaba waliyofanya yanaonyesha upendo wao kwa mtume. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar alitoa panga akasema, atakayetangaza mtume amekufa na mkata kichwa. Watu kimya, nani atangaza? Hawaamini kwamba mtume anaweza akafa, jinsi walivyokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akaja Abubakar Siddiq akatangaza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakalia. Baada ya kumuosha mtume wakaacha uso wake wazi. Abubakar Siddiq akaenda akabusu uso wake akasema, tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, ewe mtume umekuwa hai na umekuwa mzuri pindi ulipokuwa hai na baada ya kuwa umekufa, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, muda umeisha, lakini ninachotaka kusema ni kwamba natija ya haya mazungumzo yako katika nafsi zetu sisi, mimi na wewe. Leo hii kuna watu wanatoa mamilioni ya pesa kutetea mambo ambayo hayakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu watasherehekea maulidi kibao tu, ambazo maulidi hizi hazikuanzishwa wala na sahaba wala katika wanachuoni wala watu wema, zimeanzishwa na Mashia qabahumullah katika daula Fatimia Misri. Watu kusherehekea, watu wanafanyaje, wakidhani kwamba wanampenda Mtume. Hawa masahaba hawa walimpenda Mtume kulikoni yoyote duniani Uislamu, lakini walidumu na kufuata miongozo na taa na yale ambayo aliyotufundisha. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi tumweke Mtume katika nafsi zetu. Mtume hayupo katika nafsi zetu. Yeye mashahidi, Muislamu anashindwa kuweka hata suruali yake iwe kama alivyokuwa Mtume, ameshindwa. Suruali, nguo yake mwenyewe. Muislamu ameshindwa kuiweka familia yake iwe kama ilivyokuwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada na kheri. Ameshindwa. Watoto, mtoto mdogo miaka binti miaka 13 14 anatembea uchi, baba yake ni shekhe, baba yake anaswali, baba yake ni Abdullah, baba yake ni Suleiman. Kashindwa. Tukiyatelekeza maisha ya Mtume na mafundisho yake, tusitarajie kufanikiwa Waislamu. Kwa nini? Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, nyote ni wachunga na mtaulizwa kwa kile mlichokichunga. Ndugu zangu katika imani, swala zetu hatuswali kama alivyoswali Mtume. Tunaonyesha kwamba tunajitengenezea sisi wenyewe. Yaani ukiulizwa swala unayoiswali umejifunza wapi? Kuna watu mpaka leo makosa kibao kwenye swala. Tangu anaswali mpaka leo ni mzee bado anakosea kwenye swala. Kwa nini? Hataki kumsoma Mtume aliswali. Ndugu zangu katika imani, turudi katika mwongozo wa sunna, turudi katika mwongozo wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mtume kama walivyompenda masahaba na watu wema waliotangulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale wenye kufuata kusikia maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Hadha wallahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.